Hello my people, it's another Monday kutokea Ayo TV and ready kukupatia recap ya habari zilizo trend weekend hii. Okay, so kati ya stories zilizozua gumzo this weekend ni pamoja na kitendo cha kuto kuperform kwa superstar kutoka nchini Nigeria, WIZKID, kwenye tamasha lililotakiwa kufanyika katika uwanja wa Accra nchini Ghana. And sad enough, tamasha hilo lilitakiwa kujaza uwanja wa watu takriban 40,000. Cha kushangaza, mpaka saa 10 alfajiri msanii huyo hakupanda jukwaani, ikiwa lazimu watu kuondoka uwanjani humo wakiwa na hasira na kumlaumu WIZKID pamoja na waandaaji wa tamasha hilo kwa ujumla kwa kutowasilisha walichokiahidi mashabiki zake. Well, something ambacho kiliwashock sana wa Ghana ni kwamba WIZKID aliconfirm kupitia mtandao wa Twitter kwamba he is ready for the show, lakini watu walivyoenda kwenye show wakakuta WIZKID hakupanda jukwaani mpaka saa 10 alfajiri, saa 11 there was no one at the show. Well, hii scenario inatukumbusha kilichotokea nchini Tanzania pale ambapo msanii Kiss Daniel pia hakupanda jukwaani. But anyways, back to business. Mapema jana kupitia ukurasa wake wa Twitter, msanii WIZKID alitoa statement akiwaomba msamaha mashabiki zake na kusema kwamba brand yake ni kitu muhimu sana kwake na kwamba alikuwa hana options, so ilimbidi tu afanye kile alichokifanya. Akasema kwamba sababu kubwa iliyopelekea yeye kuto kupanda jukwaani ni kuwa kulikuwa kuna changamoto za kiusalama pamoja na production ya tamasha zima, pale ambapo alisema kwamba mpaka siku ya show kulikuwa hamna confirmations ya kwamba kutakuwa kuna usalama yeye kuattend show na pia sound na vitu kama hivyo vitakaa sawa. So ilimlazimu WIZKID kuto kuperform kwenye show. Then WIZKID akawaahidi mashabiki zake kwamba ataandaa concert nyingine na tarehe zitatangazwa. Well, hili sio tukio la kwanza kwa msanii huyo. Mapema mwaka jana nchini Nigeria, baada ya kuchelewa kwa takribani masaa 5, WIZKID alipanda jukwani na kutumbuiza kwa dakika chache tu, dakika kadhaa. Kisha akashuka jukwani akasema sound haijakaa poa, na hapo ilikuwa mwisho wa kazi yake. So for these big artists, it's very important for the production and sound kukaa sawa. Hapo ndipo itaendana na brand zao. Until next time on Ayo TV.